Mwanaume maskini ni yule aliyetangulia mbele za haki. Usimkatie tamaa hata kidogo mwanaume aliye hai, maana mafanikio kwake ni wajibu kama atawajibika vyema.
Nashukuru sana. Umekuwa upande wangu kwenye kila kitu Tuse. Wewe ndio ukamilifu wangu. Ndio maana naogopa sana kukuumiza malkia wangu.
Hakuna awezaye kuelezea shida yako vizuri isipokuwa wewe mwenyewe. Amka usiku, muombe Mungu kwa ulimi wako, hakika atakujibu.
Nilipitiwa tu mke wangu. Ila nakuahidi nitatekeleza kila kitu. Niamini.
Kweli? Kwa nini unatumia udhaifu wangu kunitesa nao?
Mimi tena.
Ukiamua kuongeza mke, sio dhambi hata kidogo, na mimi siwezi kukuzuia, ila njia unayoitumia inaweza kuleta uadui mkubwa sana mume wangu. Hivi kuna haja gani ya kumdhalilisha mkeo kwa watu kwa kumtangazia talaka kisa unataka kuoa hapo? Ha? Hii sio sawa. Inaonyesha ulivyo udhaifu wako. Hivi unafikiri watu watakuchukuliaje wewe? Eh? Halafu yule binti sio rika lako. Huoni kama atakusumbua? Ila niwe mwazi, umeniumiza sana na ninahisi kuanza kukuchukia taratibu,
Tuse mke wangu. Yaani kunichukia hivi unakisikia unachokiongea kweli?
na kinapita kwa hisia kali sana kwenye moyo wangu. Nahisi maumivu makali. Yaani kuna muda natamani kupiga lakini siwezi kwa kuwa wewe ni mume wangu. Niwe tu muasi, umeniumiza sana.
Wala hata sikatai. Ila mimi sikuwa namaanisha hata kidogo. Naomba unisamehe mke wangu.
Nikuombe kitu kipenzi?
Omba tu my love.
Naomba talaka yangu.
Sura yako inaonekana kama umetimuliwa vile. Vipi mshikaji wangu?
Mazoea kidwanzi na watu wasiojitambua sitaki. Alafu mimi sio lena mapenzi kiasi kwamba nishindwe kujitambua.
Walisema ukubwa wa pua. Umeshinda vita na mdogo wako, utaweza vita na mimi?
Ha? Kwa nini umempiga? Naongea na wewe. Mwanamke unashinda kutumia akili, unatumia hisia kwenye kila kitu. Yaani ungejua ninavyojisikia nikikuona wewe mwanamke. Ni bora nikaona haja yangu naweza kuifurahia. Lakini sio sura yako.
Tony,
Iwe mwanzo na mwisho kulitaja jina langu mbele yako.
Heshima haijengwi siku moja, kuna kuumia pa kungoja, anakuumiza so wa mbali ni ndugu. Unatoa mapenzi moyo mmoja, ukivumilia tu vioja, ila usaliti ndo hatari, ni sumu. Chakula kitamu kisheana ndugu.
Hivi mimi naonekanaje?
Kwa macho yapi?
Kwa macho yasiyo ya kawaida.
Wewe ni mrithi wa kiti cha uchawi na wewe ndiye kiongozi wao.
Umekuwa muhimili mkuu sana kwangu Janeti. Kuna wakati nafikiria wewe ni rafiki au maana umekuwa ukibeba majukumu mazito kwangu. Nashukuru zaidi ya neno lenyewe.
Kuna wakati moyo wangu unavuja damu, nasikia maumivu makali sana. Sawa, ndio maisha niliyoamua kupita. Ibra, yaruhusu macho yako yatazame, ila asione undani wao. Kuwa kiziwi unayesikia, kipofu unayeona, maana adui mkubwa halisi atoki mbali.
Kweli Zakia yule ni shetani kabisa. Ukilia mimi nitashindwa kuvumilia kabisa. Janeti, sisi kwetu tumezaliwa wanaume tu, ila Mungu akatuletea dada, na nyie kwenu mmezaliwa wanawake tu, ila mimi nipo. Usilie dada.
Ibra, imenibidi mimi kufanya mapenzi na mganga ili tu kumnusuru Tunu, kitu ambacho kila nikikumbuka kinaniumiza sana.
Unasemaje?
Ndio maana Zakia alifunga na kuapa kwa njia ya kudeti na Nchimbi. Ilikuwa haina namna, lazima na mimi ilibidi nifanye hivyo.
Zakia, kwa hili hakika sitakuacha salama.
Nakupenda sana. Mimi mwenyewe najisikia vibaya kuwa mbali na wewe my dear. Ila lazima tutengane ili kipindi kipite.
Hivi dharuba ndogo kama hii inakutoa kwenye reli. Vipi? Utaweza kuvumilia mikiki mikiki kweli?
Mimi sina maana kwamba naogopa. Ila lazima tutengeneze uhai strong wa penzi letu.
Binafsi siwezi kuwa mbali nawe hata siku moja. Utakuja kukuta mzoga wewe. Kama upo tayari kuona nazikwa, basi fanya maamuzi yako.
Jasmine mpenzi wangu, jaribu kunielewa basi.
Sifurahishwi na hayo mazungumzo Tangoma.
Mungu wangu. Mimi pia sipendi kukuleta kwenye geto la mshikaji kila siku. Na geto langu mimi. Lakini lazima tuvumilie, tutengane ili hiki kipindi kipite.
Na kukera sio? Umeshanichoka? Sema.
Nisamehe basi mama.
Mimi naondoka.
Unaenda wapi sasa?
Mimi sipendi unavyonifanyia. Moyo wangu unakuwa unakosa amani.
Aya bwana, karibuni sana. Karibu sana.
Asante.
Naona uko ndani ya muda kabisa.
Ah, lazima. Si unajua mambo ni mengi sana.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Sema anaitwa nani huyu?
Ah, shika.
Ah, marhaba.
Unajua kilichotuleta hapa?
Sijakuelewa bado.
Kipi usichokielewa hapa? Unatakiwa kutoa hiyo mimba.
Dada.
Unashangaa nini? Dokta, nipe dakika moja.
Mwanaume maskini ni yule aliyetangulia mbele za haki. Usimkatie tamaa hata kidogo mwanaume aliye hai, maana mafanikio kwake ni wajibu kama atawajibika vyema.
Nashukuru sana. Umekuwa upande wangu kwenye kila kitu Tuse. Wewe ndio ukamilifu wangu. Ndio maana naogopa sana kukuumiza malkia wangu.
Hakuna awezaye kuelezea shida yako vizuri isipokuwa wewe mwenyewe. Amka usiku, muombe Mungu kwa ulimi wako, hakika atakujibu.
Ilipitiwa tu mke wangu. Ila nakuahidi nitatekeleza kila kitu. Niamini.
Kweli? Kwa nini unatumia udhaifu wangu kunitesa nao?
Mimi tena.
Ukiamua kuongeza mke, sio dhambi hata kidogo, na mimi siwezi kukuzuia, ila njia unayoitumia inaweza kuleta uadui mkubwa sana mume wangu. Hivi kuna haja gani ya kumdhalilisha mkeo kwa watu kwa kumtangazia talaka kisa unataka kuoa hapo? Ha? Hii sio sawa. Inaonyesha ulivyo udhaifu wako. Hivi unafikiri watu watakuchukuliaje wewe? Eh? Halafu yule binti sio rika lako. Huoni kama atakusumbua? Ila niwe mwazi, umeniumiza sana na ninahisi kuanza kukuchukia taratibu,
Tuse mke wangu. Yaani kunichukia hivi nakisikia unachokiongea tu.
na kinapita kwa hisia kali sana kwenye moyo wangu. Ninahisi maumivu makali. Yaani kuna muda natamani kupiga lakini siwezi kwa kuwa wewe ni mume wangu. Niwe tu muasi, umeniumiza sana.
Wala hata sikatai. Ila mimi sikuwa namaanisha hata kidogo. Naomba unisamehe mke wangu.
Nikuombe kitu kipenzi.
Omba tu my love.
Naomba talaka yangu.
Wanayafurahia wangapi? Ni kama napewa upendo. Wanayafurahia wangapi? Ni kama napewa upendo maigizo na sio wa kweli. Ya kuvunja moyo yanaumiza, mengi machungu kuzidi shubiri. Rafiki wa kweli hujitokeza, husimamisha jua kwenye wingu kali. Penye riziki na chuki hujitokeza, hata ndugu yako pendi ufike mbali. Pendo wa kweli hujitokeza, huzidi vikwazo, hufuta dosari.